Kwa sababu mimi nitawapa nini wanangu? Baba yao ameshawaacha, mimi urithi wangu nitautoa wapi wakati shamba lipo, vitu alivyowaachia baba yao vipo? Nafanyaje? Ndo naomba mnisaidie jamani, waandishi wa habari, nisaidieni, mtangazie ili serikali isikie kilio changu, inisaidie, nisaidie. Nimehangaika mno miaka 10, zaidi ya 10 niko kwenye kesi hiyo hiyo. Sasa mimi sijui kinachoendelea wakati kesi nilishashinda 2015 likavamiwa. Lilivyovamiwa nikatoa taarifa polisi, polisi wakakamata waliovamia mpaka tukafungua kesi, tukaenda mahakama ya wilaya Bagamoyo. Mahakama ya wilaya Bagamoyo tukafanya kesi, baadaye toka huko wakaendelea kuvamia eneo langu. Nikaendelea kupambana nao, nimezunguka nao, nahangaika kuwatoa, maana tunaambiwa shamba, mlinzi wa shamba ni mwenye shamba mwenyewe. Na mimi nimepambana toka mwaka huu 2015, napambana mpaka dakika hii, nahangaika na hao wavamizi, na watoa, wanarudi, natoa, tuko kwenye kesi, wenyewe wanaendelea, kesi imeenda mpaka ikaenda baraza la ardhi Kibaha. Kibaha tumefanya kesi toka 2019, lakini hapo kwenda 2019 wao walienda kunishtaki wakidai kwamba niwalipe fidia ndo wataondoka kwenye eneo langu. Na mimi naambia nalipa fidia gani? Kwani eneo langu, kwa nini mmenivamia mimi na mkavunja na nyumba yangu, fensi, mazao yote yaliyokuwemo mmefyeka, niwalipe fidia ya nini? Ndo tukaendelea na kesi kwa sababu wenyewe walishtaki. Tumeendelea kesi, ikaonekana wanapoambiwa kwa sababu wenyewe ni washtaki watoe ushahidi, ushahidi hawana. Na kwa hiyo miaka imeenda, mimi toka 2015 inayosema mpaka dakika hii shamba langu sina ninachotumia, lipo limekaa tu, wakati ilikuwa inanisaidia, nalima mahindi, nalima mihogo, nalima matunda, nauza, nasomesha wanangu mpaka wanangu wamekuwa wakubwa, wala saa hizi hamna kinachoendelea. Kama mnavyojua makesi yanavyokula hela, kwa sababu siwezi kufanya kesi mimi mwenyewe kama mimi, mpaka uwe na wakili. Wakili wanalipwa, safari zenyewe za kwenda mahakamani huko Kibaha naenda, gharama ni kubwa sana niliyotumia. Yani nimehangaika mno, nimehangaika mpaka yani hata cha kusema sina. Nahangaika sina mbele wala nyuma, na mimi mnajua ni mama mjane. Wananionea watu wa huku kwa kuwa walianza kunionea baada ya kujua kwamba mume wangu amefariki, ndio wakaona hili ndio shamba la kuingia. Lakini Mungu amenisaidia na mimi napambana nao, ila sasa naona miaka imekuwa mingi. Naomba serikali inisaidie angalau nipate shamba langu wanangu, na hati ninayo nalipa kila mwaka. Hati nalipia kila mwaka, haina deni. Hata mkienda ardhi kule mkasachi, hati nawaletea majina ya marehemu mume wangu na watoto wangu. Mimi ni msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo naendelea kusimamia mirathi ya wanangu. Sasa naomba msaidie serikali. Mimi naitwa Mektilda Mgemuzi. Kwa sasa hivi ni mama mjane. Nimewaomba mje kunisaidia kunipazia sauti kwa tatizo hili nilionalo katika eneo hili la shamba, ambalo shamba nililonunua nikiwa pamoja na marehemu mume wangu mwaka 1998. Na toka mwaka huo, mwaka 1998, shamba hili nalitumia vizuri tu, na lilikuwa na nyumba yenye vyumba vitatu humo, mtu anaishi, mimi nakuja huku nafanya kazi, nalima, nazalisha, napata hela ya kusomesha watoto baada ya mume wangu kuondoka. Kwa hiyo mwaka 2015 likavamiwa. Lilivyovamiwa nikatoa taarifa polisi, polisi wakakamata waliovamia mpaka tukafungua kesi, tukaenda mahakama ya wilaya Bagamoyo. Mahakama ya wilaya Bagamoyo tukafanya kesi, baadaye ilivyoamriwa, kwa kweli sikuelewa kwamba nimeshinda au kuna nini, maanake waliacha kesi kama ina hang, tukawa tumeishia hapo. Toka huko wakaendelea kuvamia eneo langu, nikaendelea kupambana nao, nimezunguka nao, nahangaika kuwatoa, maana tunaambiwa shamba, mlinzi wa shamba ni mwenye shamba mwenyewe. Na mimi nimepambana toka mwaka huu 2015, Napambana mpaka dakika hii, nahangaika na hao wavamizi, na watoa wanarudi, natoa, tuko kwenye kesi, wenyewe wanaendelea. Kesi imeenda mpaka ikaenda baraza la ardhi Kibaha. Kibaha tumefanya kesi toka 2019, lakini hapo kwenda 2019 wao walienda kunishtaki wakidai kwamba niwalipe fidia ndo wataondoka kwenye eneo langu. Na mimi naambia nalipa fidia gani? Kwani eneo langu, kwa nini mmenivamia mimi na mkavunja na nyumba yangu, fensi, mazao yote yaliyokuwemo mmefyeka, niwalipe fidia ya nini? Ndio tukaendelea na kesi kwa sababu wenyewe walishtaki. Tumeendelea kesi, ikaonekana wanapoambiwa kwa sababu wenyewe ni washtaki watoe ushahidi, ushahidi hawana. Walete ushahidi hamna. Tumeendelea toka 2019 tunaenda tunaenda, hamna kinachoendelea. Tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Mwisho mheshimiwa akaamua kuona hawa watu wamemzungusha mno, hamna wanachofanya, wakiambiwa walete ushahidi hawaleti, akaamua kuitupilia mbali ile kesi. Kwa hiyo ikawa imeamuliwa hivyo. Baada ya hapo, pamoja na kwamba walipitisha muda ambao huwa unaruhusu mtu ukate rufaa, wenyewe muda ulipita, wakaja wakakata rufaa, tukaenda Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ilikuwa 2024. Kesi ikaenda kule, wakaturudisha Kibaha, wakakubalia kwa sababu wenyewe walidai kwamba wanaomba kesi iendelee, sio ni mheshimiwa akakubalia yule Mahakama Kuu, tukarudi Kibaha. Kibaha tuko tunaendelea mpaka saa hizi, lakini hakuna kinachoendelea. Maana wakija kutoa ushahidi hawatoi ushahidi, siku tunapigwa tarehe. Kwa hiyo miaka imeenda, mimi toka 2015 inayosema mpaka dakika hii shamba langu sina mnachotumia, lipo limekaa tu. Wakati ilikuwa inanisaidia, nalima mahindi, nalima mihogo, nalima matunda, nauza, nasomesha wanangu mpaka wanangu wamekuwa wakubwa, wala saa hizi hamna kinachoendelea. Kama mnavyojua makesi yanavyokula hela, kwa sababu siwezi kufanya kesi mimi mwenyewe kama mimi mpaka uwe na wakili. Wakili wanalipwa, safari zenyewe za kwenda mahakamani huko Kibaha naenda, gharama ni kubwa sana niliyotumia. Yani nimehangaika mno, nimehangaika mpaka yani hata cha kusema sina. Nahangaika sina mbele wala nyuma, na mimi mnajua ni mama mjane. Wananionea watu wa huku kwa kuwa walianza kunionea baada ya kujua kwamba mume wangu amefariki, ndo wakaona hili ndio shamba la kuingia. Lakini Mungu amenisaidia na mimi napambana nao, ila sasa naona miaka imekuwa mingi. Naomba serikali inisaidie angalau nipate shamba langu wanangu, na hati ninayo nalipa kila mwaka. Hati nalipia kila mwaka, haina deni. Hata mkienda ardhi kule mkasachi, hati nawaletea majina ya marehemu mume wangu na watoto wangu. Mimi ni msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo naendelea kusimamia mirathi ya wanangu. Sasa naomba msaidie serikali nipate eneo langu, wanangu wapate sehemu yao. Kwa sababu mimi nitawapa nini wanangu? Baba yao ameshawaacha. Mimi urithi wangu nitautoa wapi wakati shamba lipo, vitu alivyowaachia baba yao vipo? Nafanyaje? Ndo naomba mnisaidie jamani, waandishi wa habari, nisaidieni, mtangazie ili serikali isikie kilio changu, inisaidie. Nisaidie, nimehangaika mno miaka 10, zaidi ya 10 niko kwenye kesi hiyo hiyo, naenda mbele narudi nyuma, hamna kinachoendelea. Nifanyeje? Nimeshindwa. Naomba Mheshimiwa Rais huko alipo anisikie, asikie kilio changu, anisaidie. Naona watu wengi wanasaidiwa na mimi nimeomba, nimehangaika ili niweze kusikika na mimi nipate haki yangu. Serikali iangalie mwenye haki ni nani. Hati ninayo inayolipiwa kila mwaka mpaka dakika hii imelipiwa, lakini bado nahangaishwa. Mimi nafanyaje? Sina pa kwenda. Nalilia nchi, serikali yangu, rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie, aniwezeshe nipate haki yangu, hao watu watoke. Pamoja na kwamba walishatoka, lakini wapo wanamiliki, wanakuja wanalimalima huku, kesi inaendelea, wenyewe wanajiweka. Mimi siwezi kuingia huko kwenye shamba langu. Hivi nimekuja kwa kuwa niko na nyie, wananizuia kuja huku. Naomba nisaidiwe, nisaidiwe kabisa. Nimepata shida sana, miaka 10 kwa kesi, na ni kesi ambayo wala ni ya uongo. Mimi ndo mmiliki sahihi mwenye hati inayojulikana kabisa kiserikali ipo.
Sawa mama. Mara mwisho umesema kwamba kesi ipo mahakamani na unasema mkienda mahakamani wewe unaenda, lakini wenyewe wanaodai huwa hawaji. Mara ya mwisho ilikuwa lini kwenda mahakamani na hawakufika?
Wanakuja, walikuwa ni wengi, walikuwa ni 41. Tumeenda tumeenda, wanakuja 8. Sasa hivi wamebaki 7. 7 hao tukienda watakuja watatu, wangapi? Hivyo hivyo ndo waliobaki sasa hivi ni 7 ndo waliopo. Hao 30 na ngapi sijui wameenda wapi, maana yake walikuwa 41. Kwa hiyo ndo naangalia jamani, haionekani kwamba hawa watu ni wazushi tu jamani, kaamuliwa kesi na tukaangaliwa vitu tulivyo navyo, hati kabisa ya serikali inajulikana. Mimi naomba serikali iangalie hati yangu, hata wasachi bila hata kuniita waende kule wasachi kwenye nani, kwenye kompyuta huko wataona kabisa inaonyesha.
Sasa hivi kwenye ile eneo kuna watu wamejenga wanakaa, ama eneo nini kinafanyika? Kuna watu wamelima ama kuna kitu gani kwenye eneo?
Kuna watu kama watatu hivi wanalimalima na wanajenga vijumba vya kudanganya tu, wanapandisha kama wakishatoka kwenye msingi, hivyo hivyo ndo wanavyofanya. Wanajifanya alafu nasikia kwa watu wanasema kwamba wanaleta watu wanauza.
Sawa.
Kuna watu wangapi ambao wameshauziwa, ambao labda umesikia tetesi zozote kwamba wameuziwa?
Kuna mtu ana swali?
Unajua, kwa kuwa mimi huku siji mara nyingi, siwezi kuja kwa sababu ya wao wanashinda humu, siwezi kujua ni wangapi.
Sasa mama, kwa sababu ile eneo nadhani umeona hali.
Okay.
Karibu.
Mimi naitwa Mektilda Mgemuzi, kwa sasa hivi ni mama mjane. Nimewaomba mje kunisaidia kunipazia sauti kwa tatizo hili nilionalo katika eneo hili la shamba, ambalo shamba nililonunua nikiwa pamoja na marehemu mume wangu mwaka 1998. Na toka mwaka huo, mwaka 1998, shamba hili nalitumia vizuri tu, na lilikuwa na nyumba yenye vyumba vitatu humo, mtu anaishi, mimi nakuja huku nafanya kazi, nalima, nazalisha, napata hela ya kusomesha watoto baada ya mume wangu kuondoka. Kwa hiyo mwaka 2015 likavamiwa. Lilivyovamiwa nikatoa taarifa polisi, polisi wakakamata waliovamia, mpaka tukafungua kesi, tukaenda mahakama ya wilaya Bagamoyo. Mahakama ya wilaya Bagamoyo tukafanya kesi, baadaye ilivyoamriwa, kwa kweli sikuelewa kwamba nimeshinda au kuna nini, maanake waliacha kesi kama ina hang, tukawa tumeishia hapo. Toka huko wakaendelea kuvamia eneo langu, nikaendelea kupambana nao, nimezunguka nao nahangaika kuwatoa, maana tunaambiwa shamba, mlinzi wa shamba ni mwenye shamba mwenyewe. Na mimi nimepambana toka mwaka huu 2015, napambana mpaka dakika hii, nahangaika na hao wavamizi, na watoa, wanarudi, natoa, tuko kwenye kesi, wenyewe wanaendelea, kesi imeenda mpaka ikaenda baraza la ardhi Kibaha. Kibaha tumefanya kesi toka 2019, lakini hapo kwenda 2019 wao walienda kunishtaki wakidai kwamba niwalipe fidia ndo wataondoka kwenye eneo langu. Na mimi naambia nalipa fidia gani? Kwani eneo langu, kwa nini mmenivamia mimi na mkavunja na nyumba yangu, fensi, mazao yote yaliyokuwemo mmefyeka, niwalipe fidia ya nini? Ndo tukaendelea na kesi kwa sababu wenyewe walishtaki. Tumeendelea kesi, ikaonekana wanapoambiwa kwa sababu wenyewe ni washtaki watoe ushahidi, ushahidi hawana. Walete ushahidi hamna. Tumeendelea toka 2019, tunaenda tunaenda, hamna kinachoendelea. Tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Mwisho mheshimiwa akaamua kuona hawa watu wamemzungusha mno, hamna wanachofanya, wakiambiwa walete ushahidi hawaleti, akaamua kuitupilia mbali ile kesi. Kwa hiyo ikawa imeamuliwa hivyo. Baada ya hapo, pamoja na kwamba walipitisha muda ambao huwa unaruhusu mtu ukate rufaa, wenyewe muda ulipita, wakaja wakakata rufaa, tukaenda Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ilikuwa 2024. Kesi ikaenda kule, wakaturudisha Kibaha, wakakubalia kwa sababu wenyewe walidai kwamba wanaomba kesi iendelee, sio ni mheshimiwa akawakubalia yule Mahakama Kuu, tukarudi Kibaha. Kibaha tuko tunaendelea mpaka saa hizi, lakini Hakuna kinachoendelea. Maana wakija kutoa ushahidi hawatoi ushahidi, siku tunapigwa tarehe. Kwa hiyo miaka imeenda, mimi toka 2015 inayosema mpaka dakika hii shamba langu sina ninachotumia, lipo limekaa tu. Wakati ilikuwa inanisaidia, nalima mahindi, nalima mihogo, nalima matunda, nauza, nasomesha wanangu mpaka wanangu wamekuwa wakubwa, wala saa hizi hamna kinachoendelea. Kama mnavyojua makesi yanavyokula hela, kwa sababu siwezi kufanya kesi mimi mwenyewe kama mimi, mpaka uwe na wakili. Wakili wanalipwa, safari zenyewe za kwenda mahakamani huko Kibaha naenda, gharama ni kubwa sana niliyotumia. Yani nimehangaika mno, nimehangaika mpaka yani hata cha kusema sina. Nahangaika sina mbele wala nyuma, na mimi mnajua ni mama mjane. Wananionea watu wa huku kwa kuwa walianza kunionea baada ya kujua kwamba mume wangu amefariki, ndio wakaona hili ndio shamba la kuingia. Lakini Mungu amenisaidia nami napambana nao, ila sasa naona miaka imekuwa mingi. Naomba serikali inisaidie angalau nipate shamba langu wanangu, na hati ninayo nalipa kila mwaka. Hati nalipia kila mwaka, haina deni. Hata mkienda ardhi kule mkasachi, hati nawaletea majina ya marehemu mume wangu na watoto wangu. Mimi ni msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo naendelea kusimamia mirathi ya wanangu. Sasa naomba msaidie serikali nipate eneo langu, wanangu wapate sehemu yao, kwa sababu mimi nitawapa nini wanangu? Baba yao ameshawaacha, mimi urithi wangu nitautoa wapi wakati shamba lipo, vitu alivyowaachia baba yao vipo? Nafanyaje? Ndo naomba mnisaidie jamani, waandishi wa habari, nisaidieni, mtangazie ili serikali isikie kilio changu, inisaidie. Nisaidie, nimehangaika mno miaka 10, zaidi ya 10 niko kwenye kesi hiyo hiyo, naenda mbele narudi nyuma, hamna kinachoendelea. Nifanyeje? Nimeshindwa. Naomba Mheshimiwa Rais huko alipo anisikie, asikie kilio changu, anisaidie. Naona watu wengi wanasaidiwa na mimi nimeomba, nimehangaika ili niweze kusikika na mimi nipate haki yangu. Serikali iangalie mwenye haki ni nani. Haki ninayo inayolipiwa kila mwaka mpaka dakika hii imelipiwa, lakini bado nahangaishwa. Mimi nafanyaje? Sina pa kwenda. Nalilia nchi, serikali yangu, rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie, aniwezeshe nipate haki yangu, hao watu watoke. Pamoja na kwamba walishatoka, lakini wapo wanamiliki, wanakuja wanalimalima huku, kesi inaendelea, wenyewe wanajiweka. Mimi siwezi kuingia kwenye shamba langu. Hivi nimekuja kwa kuwa niko na nyie, wananizuia kuja huku. Naomba nisaidiwe, nisaidiwe kabisa. Nimepata shida sana, miaka 10 kwa kesi, na ni kesi ambayo wala ni ya uongo. Mimi ndio mmiliki sahihi mwenye hati inayojulikana kabisa kiserikali ipo.
Sawa mama. Mara mwisho umesema kwamba kesi ipo mahakamani na unasema mkienda mahakamani wewe unaenda, lakini wenyewe wanaodai huwa hawaji. Mara ya mwisho ilikuwa lini kwenda mahakamani na hawakufika?
Wanakuja, walikuwa ni wengi, walikuwa ni 41. Tumeenda wanakuja 8. Sasa hivi wamebaki 7. 7 hao tukienda watakuja watatu, wangapi? Hivyo hivyo ndo waliobaki sasa hivi ni 7 ndo waliopo. Hao 30 na ngapi sijui wameenda wapi, maana yake walikuwa 41. Kwa hiyo ndo naangalia jamani, haionekani kwamba hawa watu ni wazushi tu jamani, kaamuliwa kesi na tukaangaliwa vitu tulivyo navyo, hati kabisa ya serikali inajulikana. Mimi naomba serikali iangalie hati yangu, hata wasachi bila hata kuniita waende kule wasachi kwenye nani, kwenye kompyuta huko wataona kabisa inaonyesha.
Sasa hivi kwenye ile eneo kuna watu wamejenga wanakaa, ama eneo nini kinafanyika? Kuna watu wamelima ama kuna kitu gani kwenye eneo?
Kuna watu kama watatu hivi wanalimalima na wanajenga vijumba vya kudanganya tu, wanapandisha kama wakishatoka kwenye msingi, hivyo hivyo ndo wanavyofanya. Wanajifanya alafu nasikia kwa watu wanasema kwamba wanaleta watu wanauza.
Sawa.
Kuna watu wangapi ambao wameshauziwa, ambao labda umesikia tetesi zozote kwamba wameuziwa?
Kuna mtu ana swali?
Unajua, kwa kuwa mimi huku siji mara nyingi, siwezi kuja kwa sababu ya wao wanashinda humu, siwezi kujua ni wangapi.
Sasa, mama, kwa sababu ile eneo nadhani umeona hali.